Ya Lailkipia imezindua ujenzi wa soko litakalo mgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 360. Ujenzi huu ukitarajiwa kukamilika chini ya mwaka mmoja. Wakizindua mradi huo, gavana wa kaunti hii Joshua Irungu na kiongozi wa walio wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah wamesema ujenzi wa soko hilo utatoa nafasi kwa zaidi ya wanabiashara 1,000 kuendesha biashara zao mahali pafaapo.
And I want to assure you, it will be more than enough for us all. Itakuwa ya kutosha kwa kila mtu, kwa sababu inajengwa chini na inajengwa hata ghorofa, na kwa hivyo na kwa sababu iko na all the facilities, tafadhali tuungane pamoja, tuisupport, tusupport contractors wetu, na tumekubaliana siku ya leo all wafanyikazi wa hii soko wale watakuwa wanachimba, wanajenga, wanasaidia kwa mjengo, watatoka katika Laikipia County. Kwa hivyo mimi namuomba ya kwamba ikiwa hayo haitaendelea, tafadhali mnanijulisha.
Mnakumbuka tulisema kazi ni kazi, bora pesa mfukoni, na kazi ya kuleta pesa mfukoni. Hatukusema ni kazi gani, ndio tukasema kazi ni kazi. Uwe wewe uko kwa soko, lazima upate mahali safi, mahali pazuri pa kufanyia biashara yako, ili tuheshimu hiyo kazi yako. Uwe wewe ni mtu huyo wa kubeba na wheelbarrow, hiyo Mheshimiwa Kiunjuri anawapangia wakiwa na Kagondu, hiyo pia ni kazi, bora tuweke pesa mfukoni. Wale wetu ambao ni wakulima pia, tukizalisha chakula kwa mpango wa subsidized fertilizer, tupate nafasi ya kuleta chakula kwa soko ambazo ziko na hali mzuri ya watu kuja kutembea na kununua.
Mimi nakumbuka tukifanya kampeni tulikuwa tunasema Kenya kwanza ni pesa mfukoni. Leo hii tukihakikisha tuko na soko mzuri, tujue watu wetu, ile pesa ungetumia kununua mwavuli, sasa hutanunua mwavuli, utairudisha kwa mfuko, ununulie mtoto vitabu. Ile pesa tulikuwa tunasema tutaweka mfukoni, contractor amefika huku, upatie vijana wetu kazi.
Rais William Ruto ametetea hatua ya serikali yake kuongeza